Kuwekeza kwenye afya kunaanza na kuwekeza kwenye lishe bora. Lishe bora ya kina mama wajawazito, lishe bora ya watoto wachanga. Hivi sasa tunavyozungumza, kwenye kila watoto 100 wenye umri wa miaka 5 au chini, 30 wamedumaa, hawana lishe bora. Na wataalamu wa mambo ya watoto, na hii hoja naizungumza na nitairudia kwa sababu ni ya msingi sana. Wataalamu wa mambo ya watoto wanatueleza mtoto anapokuwa kwenye mimba ya mama yake mpaka anafikisha miaka 2, wanasema hizi siku 1000 za mtoto ni siku muhimu sana. Ukimnyima lishe bora mama mjamzito, ukamnyima lishe bora mtoto mchanga, umemhukumu. Anashindwa kujenga ubongo wake, anashindwa kujenga kinga ya mwili, anashindwa kujenga maungo yake. Matokeo yake hata anapoenda kujielimisha, anapoenda shule, unajikuta kwamba mtu haendi vizuri kwa sababu hakupata msingi. Tunahitaji mama mjamzito wa Tanzania, bila kujali ujauzito umetoka wapi, ana hali gani, lazima aweze kupata lishe bora. Ni aibu miaka 56 tukitawala, miaka 56 tangu muungano mpaka leo hii kuna kina mama wengi wanajifungua karibu ni nusu hawana damu ya kutosha. Tunahitaji kuwekeza kwenye afya ya kina mama wajawazito, kwenye lishe bora ya kina mama wajawazito, lishe bora ya watoto wachanga. Na halafu tuweke mfumo mzuri wa huduma za afya tokea kwenye zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali. Tuongeze matumizi kwenye sekta ya afya. Serikali yetu ilikubaliana na azimio la Abuja kwamba serikali itenge alau 15% ya bajeti kwenye huduma za afya. Hivi sasa sisi tunatumia kwenye huduma za afya chini ya 6%. Matokeo yetu hatuna huduma bora za afya. Na